Leo tupo katika halmashauri ya wilaya ya Singida katika zoezi la kusambaza vifaa tiba kwa ajili ya vituo ambavyo vilivyotengwa kwa ajili ya vifaa hivyo. Na hivi sasa tupo katika kituo cha afya cha Msange kwa ajili ya utekelezaji wa makabidhiano ya jenereta, ambayo jenereta hilo lilikuwa limetengwa rasmi kwa ajili ya kituo cha afya cha Msange. Jenereta hilo ambalo tumelileta sisi kama MSD lina gharimu shilingi milioni 65,775,000. Kwa makabidhiano hayo yamefanyika chini ya viongozi mbalimbali wa kituo cha afya cha Msange, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo katika zoezi hili ofisi ya Rais TAMISEMI imetenga kiasi cha milioni 700. Msange kituo cha afya chenyewe kimetengewa jumla ya milioni 150 kwa ajili ya uletaji wa hivi vifaa, na sisi kama MSD tumekwishaanza kutekeleza hivyo, na mpaka hivi sasa tumekwisha sambaza vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 95,300,000 katika kituo cha afya cha Msange.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kuwajali Watanzania wote, lakini pia kutukumbuka sisi halmashauri ya wilaya ya Singida pamoja na kata ya Msange. Kituo hiki kimejengwa kwa fedha za serikali na kituo peke yake kimetumia milioni 500 kujengwa, lakini pia vifaa vya matibabu tumetumia shilingi milioni 200. Jenereta hii ambayo tumeishusha hapa sasa hivi, ambayo mmeiona na mkaipiga picha na tukaishangilia sisi kama wanamsange, ina zaidi ya thamani ya milioni 65. Kwa hiyo ukifanya vifaa vya uendeshaji wa kituo cha afya mpaka sasa ni zaidi ya milioni karibu 300. Na vifaa hivi vinakuja kwa wakati, na kwa sababu zinakuja kwa wakati tunaheshimu sana huduma anayeifanya mama, na tunajali sana kwa matokeo ambayo Mheshimiwa Rais anawafanyia Watanzania. Na sisi
Na siku ya leo hapa tumeweza kupata huduma ya kupata jenereta kwa ajili ya kuweza kutusaidia kuwa na umeme wa uhakika, kuweza kuwahudumia wananchi masaa 24 kwa siku, na waweze kupata huduma zote stahiki ambazo pia zinahitaji huduma ya umeme. Kwa mfano pia huduma ya vipimo vya maabara ambazo huduma ya umeme, lakini pia kwa huduma ya upasuaji, sasa upasuaji wa kina mama, upasuaji wa uzazi ambao unahusisha kina mama. Na kwa kweli hakika tumekuwa na shida hii ya changamoto ya kukatika kwa umeme, na adhari hii imepelekea pia mama mjamzito kupata shida ya kuweza kujifungua kwa njia ya operation, na si pia kuweza kukamilisha majukumu yake kikamilifu kwa kuhudumia wananchi. Kwa hiyo kwa kupata jenereta hii kwa siku ya leo tunapenda kuishukuru serikali kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya taifa, kwa sababu wameendelea kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata huduma bora. Lakini pia tunapenda kushukuru MSD kwa kuendelea pia kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na serikali kuweza kuhakikisha pia vituo vyote vya afya nchini vinaweza kupata huduma ya vifaa tiba, lakini pia huduma ya vifaa tendanishi.
Kwanza kabisa namshukuru Rais wetu pamoja na serikali yake kutuletea jenereta kupitia MSD. Nashukuru kwa sababu sisi wanawake tulikuwa tunahangaika hasa wakati wa upasuaji, maana kituo chetu kimepatiwa mashine ya upasuaji, tunapasua, lakini tulikuwa tunahangaika umeme ukikatika, tunakutana na changamoto kwamba mama mjamzito yuko theater. Mara nyingine tumeazima makanisani kwa watu binafsi, lakini kwa leo tuna furaha kabisa, hasa hasa serikali ya mama yetu Samia tunaipongeza, tunaomba aendelee. Bado kuna changamoto nyingi zipo hapa katika kituo chetu. Naomba atusaidie, atusikilize kama alivyotusikiliza sasa hivi.